Nitoe maelekezo kwa mkandarasi. Kama nilivyosema, pesa sio tatizo. Utakapoanza ujenzi leo ambapo tutakaposaini mkataba huu na kuanza kazi, tunakuomba na kukuelekeza. Sisi mradi huu ni asante ya Mheshimiwa Rais kwenye jimbo hili la Mbagala na wilaya yetu ya Temeke. Tunaomba umpe heshima yake. Tunaomba mradi huu usisuesue kwa sababu mnaweza ukaona uhitaji. Yaani hapa ni kama unapika jikoni, walaji wako wanakusubiri mezani. Tutaomba ufanye kazi usiku na mchana ili kukimbizana na muda. Kiu yetu sisi Wanatemeke na Wanambagala kwa ujumla ni umalize mradi huu ikiwezekana chini ya miezi 24 ambayo imekusudiwa kwenye mradi. Na kwa sababu uwezo unao group 6, uwezo mkubwa wa kufanya hii kazi unao, na wewe mobilization is not a big deal. Tunakuomba na tunakuelekeza, na sisi, mimi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, tuko tayari kukupa msaada wakati wowote.
Tumepata kutoka serikali kuu kama bilioni 2, lakini nasi kama halmashauri tunayo kazi kubwa mbele ya kuhakikisha tunamaliza huu mradi kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, tutasaini na kazi kwa fedha tulizoletewa, tunashukuru sana, lakini ingawa tunajua tunayo safari ndefu na pesa zitakazomaliza mradi huu asilimia kubwa tunategemea ziwe fedha zetu za mapato ya ndani, na lazima nisisitize wananchi wenzetu waendelee kulipa yale yanayostahili kulipwa kwa halmashauri. Tutamaliza jengo hili kwa fedha hizo hizo tunazopambana katika leseni za biashara, fedha hizi zinazopatikana za mapato ya ndani katika huduma za afya zile zinazostahili kuchangiwa, fedha za vibali vya ujenzi, fedha za takataka na hela zote ambazo zinachangiwa na watu ndizo zinatupa nguvu halmashauri ya kumaliza miradi mikubwa.
Uimara wa jamii yoyote duniani msingi wake mkubwa ni uimara wa huduma za afya. Na kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Mimi pamoja na wataalamu wenzangu, kazi yetu ni moja tu. Kazi yetu ni kuhakikisha tunasimamia ubora, lakini kuhakikisha thamani ya fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais, ambazo ni fedha za walipa kodi, tunaona matokeo yake. Na matokeo yake yasionekane kwenye karatasi bali kwa macho. Kwa hiyo ninakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba thamani ya fedha za serikali ambazo zimewekwa hapa na ambazo zitaendelea kuwekwa tutazisimamia ipasavyo. Wajibu wetu ni mmoja tu kama watumishi, ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora.
Kwa eneo hili sehemu ya chini kabisa huku chini kutakuwa na store kubwa ya madawa, bohari ya madawa, kutakuwa na parking na pia kutakuwa na eneo lingine ambalo litaruhusu lift kushuka hadi chini. Sehemu itakayofuata yote itakuwa ni emergency. Shughuli zote za casualty emergency za kila namna na ICU zake zitakuwa hapo ndani. Sehemu inayofuata itakuwa ni wajawazito na theater yao. Kwa hiyo mama akishindwa kujifungua kawaida anaingizwa theater kirahisi, hazunguki zunguki, ni straight next door, anaingia moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru serikali yetu sikivu kwa ajili ya kusaidia kupata jengo hili.